Njogu, imagine my neighbor alijenga sio kwa beacon, kwa shamba yangu na mjengo ni ya mawe. My name's Njogu. Sasa wadau, the first thing ambapo neighbor yako amejenga kwa na mawe kwako, the first thing unahitaji kuconfirm kama amejenga kwako. So what do I mean? Kama amejenga kwako namaanisha hivi, uconfirm the extent ya boundary yako na yake. Na sasa hizi kuconfirm unahitaji kutumia geographical coordinates, mchukue ile either ile registry index map, muextrapolate the coordinates, ama ile approved survey plan, ama ile approved mutation form itaweza that is in case map haijamendiwa, ili mconfirm with geographical coordinates that kona zako nne ziko wapi. After umeconfirm hivyo, sasa ndio utatambua kama neighbor yako ameingia kwako ama hajaingia kwako. So kama amejenga kwako, sasa lazima nini? Lazima uende pale upate the district surveyor. District surveyor lazima afike kwa ground na akuje in person, a confirm that mko na title deed. Sasa lazima shamba ikwe yako. Sasa itakulamba wakati hii shamba itakuwa ni ya baba, alafu nasema neighbor ameingia kwako. So hiyo shamba iko kwa land dispute na ni ya baba na baba ameaga dunia. So kwanza lazima mfanye succession. After mmefanya succession, after mtamaliza, ili sasa mpasue hii conflict yenye mnasema. Again, kitakulamba wakati utakuwa ni zile shamba mlifanya ile kitu tunaita illegal subdivision. What do I mean illegal subdivision? Shamba before ugawe, unahitaji kwenda kwa Land Control Board. After umeenda kwa Land Control Board, wakupe ruhusa ugawe shamba. Ndiyo shamba ni yako na title deed ni yako, lakini before usubdivide ama utransfer unahitaji kwenda pale kwa Land Control Board wakupatie either, no, either wanakupeanga ruhusa ama hiyo consent ama hiyo idhini via normal ama special bond. Sasa so sasa kama umeconfirm your four corner beacons na umeconfirm neighbor amejenga kwako, district surveyor atabidi ame initiate dispute. After initiate dispute, sasa ndio district surveyor atakuja na atafanya uamuzi wake. In case bado apate kuna mtu amejenga, sasa ndio sasa through report yenye district surveyor anaweza fika kwa ground ama anaweza tuma surveyor. Akituma surveyor kwa ground, huyo surveyor wake itabidi ameandika report na hiyo report ndiyo itatumika kama evidence ya kuchukua court order. After court imechukuliwa court order, ndio sasa itabidi amedemolish na aweze kutoka. So hiyo ndio maneno wadau, civic education muhimu. Kama una swali yote, namba yangu iko kwa bio. Thank you.